5:16 utaruka utasoma mstari wa 18. Yaani uone namna inavyoongoza hapo na kuongezea, tunapata kusikia, maana wengine pia hatuna Biblia. Mungu atusaidie ili siku moja tuwe na Biblia, itatusaidia sana.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 18. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiongozwa na Roho wa Mungu hakuna mtu atakayekuambia njoo usali. Roho wa Mungu yuko ndani yako, anakuongoza na wala hauko chini ya sheria. Unajua chini ya sheria ndio ile, oh, usiposali tunakutenga, hatuji. Hiyo ni sheria. Lakini Roho wa Mungu akiwa anayekupeleka kwenye njia sahihi. Wala hakuna kusema kwamba mazingira ni machafu. Jamani, njoo tufanye usafi. Roho wa Mungu akiwa ndani yako anakuongoza kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ngoja twende Petro wa kwanza 1:11 uone jinsi Roho wa Mungu yuko. Roho wa Mungu anayetangulia mbele. Lazima uwe na Roho wa Mungu anayetangulia mbele ili Mungu akafanye miujiza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11.
Wa Mungu linasema, wakatafuta ni wakati upi na wakati namna gani. Tarudia, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta ni wakati upi, wakati gani ambao Roho wa Mungu huwa anaonya. Huyu Roho wa Mungu anatangulia wapi? Kwenye changamoto zitakazotokea. Ukiwa na Roho wa Mungu atatangulia kwenye changamoto zitakazokutokea. Ni kwa utukufu wa Mungu tu. Maana yake hautapata shida. Changamoto inapotokea, ukiwa na Roho wa Mungu ametangulia, atakujuza. Atakwambia kuna changamoto hii. Halafu atakuelekeza mahali ambapo utakwenda kutua changamoto hizo. Ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa ametangulia, maana yake Mungu anatenda. Ndio maana Roho wa Mungu wa kushuhudia watu wengine, kuwafanya mataifa ikiwa wanafunzi wa Yesu, atatangulia kushuhudia. Wewe ukifika, mtu yule anakuwa na utulivu na tayari anaamini. Akishaamini anafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wala huwezi kukutana na maswali ya ajabu. Ukikutana na maswali magumu ya ajabu ajabu, Roho wa Mungu hayupo. Wagalatia 5:5. Roho wa Mungu akiwa ndani yako anakupeleka unakuwa na matumaini, tumaini la haki. Unakuwa na tumaini la haki.
Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani.
Maana sisi kwa Roho, kwa hiyo kwa Roho wa Mungu unatazamia tumaini la haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tulitembea 2019, ndani yetu hakuwepo Roho wa Mungu. Ndani yetu hatukuongozwa na Roho wa Mungu. Sikiliza, mwaka huu uwe ni wa mabadiliko pale utakapokuwa umekubali. Ukimhitaji Roho wa Mungu aingie ndani yako, utatembea sawa sawa. Haleluya. Utakapofika kwenye maombi utaomba Mungu akupe roho wako. Mwanzo 1:1 hadi 3. Nasimama hapo, nafafanua kidogo nikueleze uone namna ambavyo Mungu hutenda kazi kwa roho wake. Sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, karibu usome.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Ukiwa ni kutokuwa na kitu. Nchi wakati huo ilikuwa haina hata miti. Nchi haikuwa na mbegu yoyote. Ilikuwa ukiwa, hamna chochote. Sikiliza nikwambie, katika maisha ya mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, mara zote wanadamu wamekuwa wakiwa. Kwa nini? Roho wa Mungu hayupo. Kwa nini? Wanaanza kulalamika. Kwa nini? Maisha ni magumu. Kwa nini? Hawataki hata kuiona njia ya Mungu. Kibaya zaidi, kibaya zaidi, fundi mitambo maiki, shughulikia hapo. Kibaya zaidi, anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inatuambia Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho Mtakatifu akusaidie sana kufafanua neno hili. Ndio maana ndani ya moyo wa mtu mna hila nyingi. Biblia inatuambia ndani ya moyo wa mtu mna hila nyingi. Moyo wa mtu ukiwa na hila, maana yake kuna giza. Maana yake hakuna Roho wa Mungu. Maana yake kwa kuwa hakuna Roho wa Mungu, maana yake Mungu hahusiki kwa lolote. Wapendwa, dunia hii itapita na kila kitu kitapita. Yaani kitakachobakia ni neno lake Kristo ambalo atalikusanya na kuliweka mahali.
Iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema, hakusema mradi amesema, kwa sababu roho ilikaa. Ni roho inayoamuru giza lipate kuondoka. Sikiliza, Roho wa Mungu ambaye anaamuru giza litoke ndani ya moyo wako, unapaswa kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe.